Damka na Magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, ni siku nzuri mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV ya Jumanne hii hapa, kumekucha salama kabisa ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2017.
Damka na Magazeti.
Tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na magazeti mengi leo mpenzi mtazamaji ambayo ninayo leo, mengi yana majonzi baada ya hiyo ajali iliyotokea katika wanafamilia wengi walikuwa wakitokea Uganda kwa katika harusi. Na moja kwa moja nianze na Raia Tanzania. Raia Tanzania wanakuambia baraza la mawaziri pasua kichwa, wasiojulikana wazua kizaazaa. Umeona, utafiti wafichua makubwa ulaji chips mayai. Umeona bwana, huo utafiti wafichua makubwa ulaji wa chips mayai. Umeona, gazeti la Tazama wanakuambia Dr. Slaa atoa somo zito Chadema, kiatu chake chazidi kupwaya, atimiza ahadi yake ya 2015. Matumizi mabaya kwenye matibabu ya Lissu. Umeona bwana. Na anakuambia kwanza, kwa nini safari hii Kenyatta amekuwa mpole? Hilo ni gazeti la Tazama mpenzi mtazamaji. Na gazeti la Mtanzania wanakuambia ajali ya ua wanafamilia 13. Ni mbunge wa Kikwete, Rais Dr. Magufuli awalilia. Wabunge wa CCM, mbunge wa CCM wajitokeza kuhamasisha mchango wa Mheshimiwa Lissu. Huyu ni aliyekuwa waziri wa kipindi cha JK, mzee Nyalandu huyu hapa. Unaona bwana, gazeti la Mwananchi wanakuambia Tundu Lissu amwambia Zitto tumeshinda, tumeshinda. Saa 72 ngumu kwa Yusufu Manji. Unaona bwana, ndugu 13 wafariki ajalini wakitoka harusini. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Nashika gazeti la Nipashe wanakuambia simanzi. Ndugu 12 rafiki wa familia ya waziri wa JK wafariki ajalini Uganda wakitokea harusini. Umeona bwana. Afu nakwambia sababu utetezi wa Manji kupigwa kalenda kortini. Umeona bwana, maneno mawili ya Lissu kwa Zitto. Mwenyekiti wa CCM abakia sero. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Nishike gazeti la Uhuru. Uhuru anakuambia Mrema awashukia Chadema, Sheikh Ahadi afafanua maana ya albadili. Unaona bwana, polisi yazidi kuwakalia kooni madereva. Manji kizimbani siku 3 mfululizo. Hilo ni gazeti la Uhuru. Habari Leo wenyewe wanakuambia Watanzania 16 wafu wakitoka harusini Uganda. Tanzania igeukia soko la nyama kimataifa. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Jamhuri wenyewe wanakuambia mapya ya Lissu. JPM abisha hodi Mererani Arusha. Rushwa yaifumua REA. Hilo ni gazeti la Jamhuri. Na mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikiingia katika magazeti ya michezo. Katika magazeti ya michezo naanza na hili hapa Jamhuri. Jamhuri wanakuambia udhamini klabu bila mipango kazi bure. Yaani udhamini wa klabu bila mipango ni sawasawa na kazi bure. Mwanamke achezesha ligi kuu Ujerumani. Huyu ni refu mwanamke ambaye amechezesha ligi kuu Ujerumani. Na Raia upande wake michezo wanakuambia Cheka amtaja mchawi anayeumaliza mchezo wa ngumi. Umeona bwana, Yanga yamfanyia surprise Manji. Umeona bwana, hilo ni gazeti la Raia katika upande wake michezo. Tazama yenyewe katika upande wake michezo wanakuambia nyota wa Azam anavyowawika Yanga. Nyota wa Azam anavyowika Yanga. Sababu za Morata kuitosa Man United. Unaona bwana. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia Yanga yahamia Kisutu. Upelelezi kesi ya kina Aveve wakamilika. Simba yawafuata mbao kwa pipa. Unaona bwana, yapanga mpango ya kumtema Omogi. Ya Mtanzania wenyewe anakuambia Simba waipandia ndege Mbao FC. Yanga yaanza mikakati ya kuichinja Ndanda. Umeona bwana, na Omogi atangaza vita stendi na Mbao. Umeona, hilo ni gazeti la Nipashe katika michezo. Na Uhuru anakuambia Okwi, Yanga mtasubiri sana. Kocha ligi kuu abwaga manyanga. Aveva kaburu mikononi mwa DPP. Habari Leo wenyewe wanakuambia wachezaji wamfuata Manji mahakamani. Okwi amwokoa Omogi kufukuzwa Simba. Ile ni Habari Leo. Mwanaspoti wanakuambia Lukaku ni zaidi ya Drogba. Mwanaspoti pia wanakuambia Manji aja na mzuka Yanga. Ukisikia imo ujue ni Emmanuel Okwi. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti hilo mpenzi mtazamaji. Na Bingwa anakuambia Okwi ajibu fanya hivi uiteke Yanga. Simba ya hapa kutorudia makosa tena.
Azamu atakayekanyaga Chamanzi usiku ajipange. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji, na haya ndio magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri leo ya Jumanne ya tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2017. Kikubwa tu endelea kusubscribe hapo chaneli yetu nzuri kabisa Mkatavi TV ili uwe wa kwanza kila siku kupata magazeti pamoja na burudani nyingi ambazo tutakuwa nakuwekea hapa. Pia tufuate katika ukurasa wetu wa Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV, na kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Ya ulikuwa na mimi Emmanuel Titus niliyokuandalia magazeti haya, na hii ni Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.